Naitwa Mwanaharusi Salumu Mwengeleko.
Katika kitongoji hiki cha Matundu tunaambiwa kuna changamoto nyingi nyingi. Kwa upande wenu akina mama, changamoto kubwa kwa zaidi ni nini?
Yaani sisi hapa changamoto yetu kubwa sana, shule watoto wanaenda mbali na mvua hizi, yaani wanasumbuka mpaka tunapigiwa simu na walimu tufate watoto wetu. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili, njia mbovu kama mnavyoziona. Ya tatu, hatuna maji yaliyokuwa hai, tunakunywa maji ya ng'ombe kabisa, yani mnavyoona katika majuto yanatiririka, tunachota tunakunywa. Hatuna visima vya kudumu vilivyokuwa vizuri, maji yenye salama.
Vipi kuhusu zahanati na hospitali?
Na zahanati na hospitali vile vile kwetu nilipo mbali sana kama mnavyoona, katika njia nne kule katika kijiji chetu. Kwa hapa hamna hata ya kujisogezea, hata kama utakuwa na homa ya mara moja tu hamna.
Je, hiyo zahanati ya njia nne pale, dawa zinapatikana kwa usahihi au
Zahanati ya njia nne dawa zinapatikana.
wakina mama wanajifungulia pale?
Tunajifungulia pale.
Na kwa hiyo pale tiba sahihi ipo ila ni mbali.
Siba sahihi ipo lakini ni mbali.
Na kwa hiyo kwa upande wako wewe unaiambia nini serikali?
Tunaiambia serikali itusaidie kama kiupande wa zahanati, shule na maji ya salama.
Wewe una watoto ambao wanasoma shule wangapi?
Nao kwa sasa hivi wengine wameshamaliza, wanaosoma nao wawili na wajukuu.
Ambao wanasoma shule gani?
Hao mmoja anasoma shule ya Mikele, mwingine anasoma shule ya Mingombe.
Shule ya karibu kabisa kutoka hapa na hadi huko ni umbali gani?
Yani kutoka na hapa mpaka huko, yani kama unatembea Mikele ni lisali moja na kama na madakika, na Mingombe ni hivyo hivyo, yani inafanana.
Sasa wao huwa wanakwenda kwa kutumia usafiri gani?
Hawana usafiri wowote, ni miguu yao tu wanatembea na wanaenda na wanarudi, ndio hivyo. Yani kiwa na njia zenyewe kama mnavyoziona kuwa mbovu, na ndio maana zitapokuja mvua nyingi tunaitwa tufuate watoto wetu kutokana na mbali, mapoli na barabara mbovu, na hawawezi kurudi peke yao na maji mengi.
Pole sana mama.
Haya, asante sana.
Kero kubwa kwa upande wako hapa katika kitongoji cha Matundu ni nini?
Kiukweli kero zipo nyingi, ila kama mimi ni kijana, kero mojawapo ambayo kama sisi vijana natukumba hapa kwamba kuna yani kero ya kimichezo yapo nyuma sana. Kuna uhaba wa vifaa kama mipira, cones, bipsi, hata kiwanja vile vile. Kwa hiyo sisi kama vijana yani tunapenda michezo, lakini sasa ndio hivyo vifaa vyenyewe hakuna. Mpira huwezi kucheza mpira bila vifaa. Hivi patikane vifaa ndio mpira upate kuchezeka.
Kwani kuna timu ya soka hapa?
Ya timu ya soka ipo hapa, ila ndio hivyo inasuasua kutokana na uhaba. Kuna mpira mmoja tu, mpira ukipasuka na mazoezi yamekufa. Fundi akigoma kushona basi mpira uchezeki. Hivyo.
Na uongozi wa kijiji kwani haupi kipaumbele mchezo wa mpira miguu?
Uongozi wa kijiji unashughulika nao, lakini naona kama umehelemewa, sijui na changamoto zingine kama za maji, ng'ombe kula mazao ya watu huko. Kwa hiyo sometimes wanaona kama michezo kama waiweke pembeni kidogo, wadili nao sana hizi changamoto zingine. Kwa hiyo yani kama hakuna ushirikiano wa kutosha sana.
Timu ya hapa inafanya vizuri.
Ya inajitahidi, kuna muda kama ukipatikana mpira, kama ukipatikana, kwa hiyo mazoezi yanafanyika kwa muda mrefu, huwa anafanya vizuri. Lakini kama sasa hivi mipira hakuna, ikitokea labda mechi hauwezi ukafanya vizuri kwa sababu huwezi kucheza mpira bila mazoezi.
Miongoni mwa makombe mliowahi kushiriki ni yepi?
Hapa kuna kuwaga na ligi za vitongoji, kama kitongoji cha Matundu, kuna Sangasanga. Yes, vipo vingi tunashiriki. Kuna baadhi ya vingine tunafanikiwa na kuna vingine hivyo tunatoka mapema kwa sababu hivyo tuna changamoto ya vifaa, mazoezi hatuna. Kwa hiyo tunakuwa hatupo vizuri sana.
Na kwa upande wako wewe hapo dimbani unacheza nafasi gani?
Ya, mimi dimbani ni kiraka, ila mara nyingi nacheza kama fullbacks. Ina maana namba 2 na namba 3.
Okay, na ndoto zako?
Ndoto zangu naona kama haziwezi kuwa ndoto sana, maana kibasics za kimpira kwa umri huu ilibidi niwe ya saizi, yani unafanya mazoezi kweli yani. Lakini kama hivi upo tu hapa huwezi ukacheza mpira tena yani. Kifupi kiukweli kabisa basics za mpira kwa sasa hivi unacheza tu mpira hivyo kuburudisha tu kwa vile unaupenda basi. Lakini kwa ndoto kweli zilikuwa, lakini Kama hivi kuna changamoto saizi miaka 18, yani saizi ilibidi niwe nafanya mazoezi kweli kweli, inawezekana hata kwenye academy au hata kama hapo ungekuwa na timu na kocha yupo, mazoezi yanafanyika kweli kweli hapo, yes. Unaona, unaweza kusema ndoto zako ni 1 2 3, lakini kwa sasa hata ndoto ukitaja unafurahisha moyo tu, lakini unaona kabisa haiwezi kutimia.
Kwa upande wa timu kubwa za mpira hapa Tanzania, yani Yanga na Simba, wewe unazi wako uko wapi?
Mimi unazi wangu upo Yanga Africans.
Zile tano zile mliwabahatisha au zilikuwa za kimazoezi kweli?
Hapana, zile hazikubahatishwa. Mpira ulitembea, boli inasemekana lilitembea. Pacome, Azizi, Max Nzengeli, wale watu hatari sana, wanaivuruga safu yoyote, sio Simba tu. Yoyote ukiwaruhusu tu wagongane waonane, basi lazima tu. Yaani ule utatu matata sana. Hatari.
Vipi kombe mwaka huu mnalichukua jumla ama mna wasiwasi nalo?
Mtani ndo kashapotea tena. Kombe lile ni la Jangwani. Kwa mpira ule lini hujui lini Yanga anadondosha point. Kwa mpira ule hatari, aje yoyote tu anapasuka.
Mzee, samani kidogo na tumekuvamia nyumbani kwako, lakini tulikuja mara kwanza tukasikia umeenda masjidi, tumerudi tena kwa mara pili, maana nyie ndo wazee wa mji huu bwana, bila kufika kwenu na kupata baraka zenu mambo nafikiri hayawezi kwenda vizuri zaidi. Heshima yako.
Kwa hiyo mimi hapa nadhani nipo muda mrefu ndani ya mji huu, na kwa kutegemea kwamba matengenezo ya mji huu kusema kweli yanatukera vibaya mno. Kuna majambo tunayohitaji, tunaomba misaada yenu mtusaidie kutokana na kero yetu kuu kwamba tuna barabara za kutoka katika mji wa Njia Nne kuingia Matundu. Hiyo barabara inatukera sana, haijakuwa na upungufu mzuri. Ya pili, tunahitaji katika ndani ya kijiji hiki kwamba shule, watoto wetu wa kusoma kutoka mji huu wanasoma kipindi kirefu sana kutoka hapa na kwenda huko iliko shule. Kwa watoto wadogo wanasumbuliwa sana. Kingine kwamba tunahitaji ndani ya kijiji hiki kwamba zahanati tupate. Kwa hiyo na yeye inatusumbua sana, kwa sababu kuna wazazi wakati mwingine wanatoka hapa watu wajawazito ili wanazalia njiani kwa kwenda Njia Nne ni hatua. Hilo nalo changamoto mkuu tunayoipata ndani ya mji huu. Nyingine tuna changamoto ya umeme kutoka hapa wenzetu kutoka kijiji cha kikuu kile Njia Nne mpaka kufika huku bado umeme una matatizo. Hiyo kubwa sana ndio machangamoto yetu tuliokuwa nayo ndani ya kijiji hiki.
Na mzee, kwa majina unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Juma Abdalla Uponda, ni mzaliwa wa kijiji hiki toka nimezaliwa hapa na nimekuwa hapa mpaka hatua hii inayofika, na na miaka 83 hivi sasa hivi. Kwa changamoto hiyo ninayoisema inasumbua sana kwa hali ya vijana, kwa hali ya shule
Kwa hiyo hiyo ina maana kwamba kijiji hakijabadilika kimaendeleo tangu miaka hiyo.
hakijabadilika. Tulikuwa hapa tumeweza kupimwa kijiji rasmi kutoka 84 tulipokuwa uongozi wakati huo Kambarage aliposema kwamba tukae katika vijiji na ujamaa, na tukaanza kuja hapa na ikapimwa wakati huo uongozi kutoka Kisarawe, pakapimwa rasmi vijiji, tukawa tupo katika kijiji. Lakini kwa bahati mbaya ilipofika 88 akaja Mheshimiwa Rais kwamba wakati huo akasema vijiji vidogo vidogo vijiunge, na sisi tukawa tumejiunga katika vijiji vitatu, tukawa na kijiji kimoja. Kwa bahati mbaya ilipotokezea wenzetu wa Mikele wakawa wameshajipata kijiji chao, sisi bado tunaungana na Njia Nne, lakini bado changamoto yetu inatusumbua sana katika muungano wetu tupokaa. Kuna majambo mengine yanafikia kule Njia Nne, lakini sisi bado hatuyapati.
Mshafanya jitihada gani kama wananchi?
Jitihada yetu kufuatana na hali ya sehemu ya shule, nadhani tumeshakuwa tayari na kuweza kuchangishana na kuanza kufanya matofali, kuwa tunayo matofali nusu kidogo, ili kwa ajili ya kukomboa kupata shule.
Sisi kwetu kwenye kijiji chetu kuna chama cha msingi cha korosho, lakini kwamba hicho chama kwa wastani kimefanya vibaya zaidi ya mwaka wa 4, kwa sababu walichukua mizigo yetu sisi wakulima, mizigo wamepeleka walikouza wao wenyewe, hatuelewi hao viongozi, lakini pesa zetu kwa wastani tulianziwa shilingi 100 tu katika 500 tuliouza shilingi 400 mpaka leo. Lakini wakituelezea wanasema swala liko mahakamani, sijui tunaliendesha sijui nini. Sasa hapo hatuelewi kwamba nia yao nini. Imefikia mahala sasa hivi tunahitaji kupeleka korosho zetu kwenye ghala letu, lakini tunaingia hofu kutokana tu wameshatudhulumu. Kwa maana hiyo ni kero yangu, ikiwezekana kama vyombo vya habari kama hivyo mmetutembelea, sauti zetu ziende juu huko, anaweza akasikia kilio chetu, ili mradi kwamba tuanze kulipwa kwanza stahiki yetu ambayo tuliokuwa tunadai kutoka miaka hiyo 4.
Badala yake watu tuendelee kukiamini chama chetu na kuwapelekea mizigo.
Upo hapa eneo la mfugaji anayefahamika kwa jina moja la Alolo, ambapo tunakuona uko tumbo wazi, unapanga, una fimbo, huku wewe ukiwa ni mkulima. Nini kimekuleta
Hapa kilichonileta kikubwa, ndama, yani ng'ombe wananiharibia mazao yangu ambao mimi eneo langu nimepakana na huyu bwana Alolo na alipo karibu kabisa. Sasa mimi kule nimepanda mahindi ambayo mahindi hayo tokea nimepanda maana washaharibu mara tatu. Umeona bwana? Ukilinganisha na mvua yenyewe zilivyo, maana yake yani nikisema kwamba nipande tena mvua hizi kubwa ambayo yatakuwa hayaoti. Sasa mimi lalamiko langu kubwa kwamba huyu bwana hasikii, mimi kila ninavyomwambia hasikii.
sasa? Umekuja kufanya nini? Maana
Nimekuja hapa maana wale ng'ombe nimewatoa shamba. Umeona bwana, walikuwa wanakaribia shamba kwa sababu shamba langu mimi naweka ulinzi kwa kutaka ng'ombe wasiwe wanaingia kila wakati. Mimi lengo langu sio kutaka hela. Lengo langu kutaka chakula, nimepanda vyakula vyangu, ina maana nivune ili viweze kunikimu haja, yani kunikimu kwamba na maisha yangu pamoja na watoto wangu, yani kunilisha, kulisha, yani kwa mwaka mzima kwa kutumia nguvu zangu mimi mwenyewe, yani kilimo. Sasa hawa ina maana yani wao wanakuja hapa wakisha kuingiza ng'ombe shamba, maana yake wanategemea kwamba wewe watakulipa pesa. Umeona bana? Na pesa wanaolipa wakishafanya uharibifu kwamba wanategemea kwamba watatoa pesa.
yani wakishafanya uharibifu, yani
Sasa pesa wanayotoa hawa mimi haiwezi kunikizi mahitaji yangu ambayo ya msingi. Mimi
umesema ushaharibiwa mara zaidi ya mbili, ulishakuja kulalamika na
nimeshakuja hapa. Hapa kambini nimeshakuja na nimewakuta wachungaji wake, bahati nzuri asubuhi.
mwenyewe umekutana naye?
Mwenyewe sikukutana naye ambao mmiliki wa hizi ng'ombe, lakini nimewakuta ambao wafanyakazi wake. Yaani hapa nimekuja. Pindi nilipokuwa nimewaleta hapa na wauliza, jamani, kule aliyotoka kuchunga ng'ombe hivi asubuhi. Asubuhi hii nani? Wananiambia bwana, sisi hapa hatumjui. Hamumjui wakati ng'ombe hao hapa nimewafuata hao hapa, hawa ng'ombe nawaleta hapa. Ina maana nyinyi hamumjui. Wananiambia wao hawamjui. Nikamwambia jamani, mimi sihitaji kuja ng'ombe shambani kwangu, na hili onyo natoa leo ni mara yangu ya kwanza. Nakupeni onyo kwamba mimi sitaki kuja ng'ombe shambani kwangu kwa sababu mimi na nyinyi ni majirani. Sasa mimi iwapo kama nyinyi, mimi na nyinyi ni majirani, nyinyi kila siku mnaniletea ng'ombe, nyinyi mnatafuta nini kwangu mimi? Mimi je, kama kule nikipiga ng'ombe shamba, mtakuwa mmelizika, mtanilipisha au mnilipishi? Sasa lengo langu mimi sio kutaka malipo juu yenu nyinyi. Mimi lengo langu sitaki msiingize mifugo yenu shamba kwa sababu mimi nategemea kilimo.
Hakuna hatua nyingine za kisheria ambazo una zaidi
Mimi hatua za kisheria nategemea kwamba hii ni mara yangu ya pili, nasema leo pale ng'ombe nawaleta. Mara yangu ya tatu maana yake hatua ninazofuata kwamba sisi tunamtumia mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji ndio ambaye sisi tunamtumia na kutupaishia sauti yetu. Lakini huyu mwenyekiti wenyewe wa kitongoji bado na yeye bado ni mdogo katika kitongoji hichi. Hawa ng'ombe inaelekea kwamba hapo wanawekwa na watu wengine ambao ni wakubwa kupita hata huyu mwenyekiti wa kitongoji.
ili kuepuka sasa kuhatarisha usalama? Manake migogoro mingi ya wakulima na wafugaji tunaisikia sehemu nyingi za Tanzania. Ili kuepusha yale ambayo tunasikia sehemu nyingine yamewahi kutokea, unapanga kufanya nini kiusalama zaidi?
Mimi bwana, mikakati yangu niliwahi kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji yule jana, nikamwambia mimi nipe barua ambayo inaweza ikanilinda mimi. Hii barua iwe na maandiko maalumu, iwe na saini yako wewe mwenyekiti, pindi ambapo wao watakaponilia mimi siwafuati hawa. Itabidi hiyo barua mimi niipeleke ofisini kule. Umeona bwana, kuto kupambana nao, sitaki kupambana nao kwa sababu kama nitapambana nao najua kwamba siwawezi.
Mwenyekiti akasemaje?
Mwenyekiti akanambia mimi nitalishughulikia hilo swala kwa sababu ilikuwa jana tu ambapo nilipomwambia hilo. Sasa leo hivi maana sijafanya kutoka hata nyumbani kule. Bado nipo shamba, naamua kutengeza tengeza kidogo kwenye shamba langu, na maana natengeza mazingira kidogo.
Bwana, pole sana.
Asante, mimi nashukuru. Na ninashukuru, naomba hii sauti yangu ninayosema hapa. Yaani kama inawezekana, yaani mtusaidie hii sauti ipae huku, sisi tuna kero ya mifugo. Hii mifugo sisi inatuathiri sana, tena inakuja katika mashamba yetu. Wanakula ndani ya mashamba yetu, na huyu bwana amenunua eneo lake, kwa nini asilishe katika eneo lake?
Ili serikali sasa isikie, naona viongozi wanakutazama hapa na wananchi wanakutazama, waambie hapa ni wapi,
Hapa hichi ni kitongoji cha Matundu, yani kitongoji cha Njia Nne, kijiji cha Njia Nne, kitongoji cha Matundu. Huku hii Mbebeni, wanakuita Mbebeni Matundu.
kinapatikana sehemu gani?
Umeona bana eh?
Mwalusembe, Mkuranga, Pwani.
Mwalusembe Mkuranga Pwani, yani kata ya Njia Nne, umeona bana, kijiji cha Njia Nne, kitongoji cha Matundu.
Asante sana.
Mimi naomba kilio changu kama inawezekana viongozi, yani hawa wafugaji huku sisi imekuwa kero kwetu sisi, hatulimi.
Mpenzi mtazamaji, kutokana na malalamiko mengi sana ya wakulima wa kitongoji hiki cha Matundu, tumefika basi eneo hili, moja ya maeneo ya ufugaji inayomilikiwa na mfugaji anayefahamika zaidi kwa jina la Alolo, ili kuona namna shughuli zake zinavyoendelea. Na hapa kwa bahati mbaya kabisa tumekosa kumkuta mwenyewe na pia hatukukuta wachungaji, ila tumekuta hawa mabinti ambao kama unavyoona wako hapa, na naomba tuzungumze na dada mmoja hapa mawili matatu. Habari yako?
Salama.
Na umekumbana sana na hizi changamoto za wakulima kuja kulalamika kuhusiana na ng'ombe zenu kuvamia mashambani mwao, bila shaka
Sawa.
umekumbana nazo.
Ndio tumekumbana nazo.
Na nini, kwa nini inatokea hivi kwamba ng'ombe wanakosa mahali pa kuwalisha mpaka wanaivamia mashamba yao?
Hatujui.
Hujui vipi?
Sisi sio wachungaji. Sisi tunakaa tu tunalipa wachungaji na wao wanaenda kuchunga. Tu hatujui kama wanapitisha kwenye mashamba au nini. Mwenye ng'ombe ndio atakuja kuambiwa baadaye kama tumeharibu huko kuchunga au hatujaharibu, lakini sisi hatuhusiki.
Sasa malalamiko haya yanapokuwa ya mara kwa mara, watu wanakuja wanalalamika, wanakuja wanalalamika, mbona hamchukui hatua kwa hao wachungaji wenu?
Iwezekanavyo wanachukua, lakini sisi hatujui kama wanachukua kwa mabosi wao waliowaajiri.
Kama kitendo hiki kinakuwa ni endelevu, hii ina maana kwamba wachungaji wanaendelea. Hamuoni kwamba hii inahatarisha amani?
Inahatarisha amani sana.
Ya, sasa mnafanya nini ili kuhakikisha hili suala linakoma?
Hatujui, yani mngebidi mngemkuta mwenye ng'ombe ndio mngemuuliza, sisi hatujui kabisa.
Asante sana.
Aya.
Habari yako mzee?
Mzuri, sijui habari za msafara na nyinyi.
Njema kabisa. Habari za hapa?
Mzuri kabisa.
Wewe ni mkazi wa hapa kwa muda mrefu kwelikweli, na kwa taarifa ambayo tumeipata uliwahi kuwa mwenyekiti wa kijiji.
Mimi ni mkazi wa Matundu, kitongoji cha Matundu, kijiji cha Njia Nne, kata Njia Nne, na niliwahi kuwa mwenyekiti kutoka 2015 mpaka 2019, nikawa nimejiuzuru, nikawa sasa raia wa kawaida.
Mwenyekiti wa kijiji wa kitongoji.
Kitongoji. Ndio. Mimi ni mwenyekiti nilikuwa wa kitongoji kutoka hiyo 2015 mpaka na 19.
Nini kilifanya uingie kwenye mwenyekiti na nini kilikutoa?
Mimi kilichonifanya kuja kuhamasisha swala la shule kutokana na kwa kuwa kijiji chetu cha Njia Nne, kijiji cha Njia Nne hakina shule. Kwa sababu mwanzo kilikuwa muungano kati ya Mikele, kijiji viwili muungano Mikele na Njia Nne, kilikuwa kijiji kimoja, na ndio maana shule ikajengwa katikati. Lakini baada yake kwamba kikaja kikagawanyika kile kijiji. Baada ya kugawanyika, ina maana kwamba Mikele wakachukua shule, huku Njia Nne wakaja wakachukua wao hospitali. Ina maana kwa hivi sasa sisi shule hatuna, na watoto wetu mpaka muda huu wanapata tabu ya kwenda shule. Wanakwenda shule ndio hiyo ninayosema ya Mikele, lakini si shule ya Njia Nne.
Sasa umetoka wewe kwenye mwenyekiti wa kitongoji wakati bado hiyo changamoto haijapatiwa ufumbuzi. Kwa nini ulitoka sasa?
Ufumbuzi tulijaribu kuutengeneza, lakini hatima yake kwamba wale wenzangu wakawa wanaona viongozi wa juu lile swala hawalifuatilii, na mimi nikaona sasa mbona inakuwa hali imekuwa hivi? Kwa nini majambo yote tayari tumeshayafanya, tumefanya surprise ya kutafuta kiwanja na kiwanja tumepata kina kama ukubwa wa eka 8 hivi, na kweli majambo yakawa yameenda vizuri na viongozi wakaja, lakini tu ule ufuatiliaji ukawa mgumu. Ina maana hapo na mimi kidogo nikaona mbona hali inakuwa iko hivi, inakuwaje? Hiyo ndo hali nilivyoona mimi.
Uongozi uliopo madarakani hivi sasa unaonaje? Unapambana ipasavyo katika suala hilo?
La shule. Uongozi bana, ukweli walijaribu, tulijaribu kufuatilia kulima kiwanja, lakini ufuatiliaji ukawa bado mgumu mpaka hivi leo unaosema.
Na unafikiri wanakwama wapi?
Walapokwama ukwamishaji wao ni viongozi wa juu wilaya, kuanzia kata yetu mpaka wilaya na kijiji kizima hichi. Ina maana kwamba hatutilia kikwazo kwa sababu kule Matundu kitongoji kile kule kidogo mbali na shuleni, lakini huku Njia Nne wenzetu wana wepesi wa kwenda hicho kijiji kingine. Ndio maana kwamba sisi kwetu hawatutilii mkazo wa kusema kwamba kwa nini tusipate na sisi shule yetu hapa, ili wajirani zetu au nini wenzetu wa kitongoji hichi jirani tusiwe nao karibu. Hilo ndio waliloliona kwamba wao watutilie sio ugumu, na kweli watoto wetu wanafeli kupitia ugumu wa msafara wa shule. Kwanza kuna mlima mkubwa.
Wewe kama kiongozi mstaafu wa kitongoji umefanyaje kuhakikisha unarahisisha utekelezaji wa hili?
Mimi ndio maana kwamba tumeona kwamba hivi sasa tuite hii tuje tulifuatilie na kuliona kwamba hili swala linaendaje, hebu linaenda vipi. Na nia na lengo letu kubwa Tunaomba kwamba hili swala liende kwa viongozi wakubwa ili tufuatiliwe na sisi tuje tupate angalau shule shirikishi kuanzia darasa la kwanza, la pili, angalau la tatu, waliokomaa kidogo tena kuanzia la nne wanakwenda shule yoko, ili mradi hapo kati panapokuja kukaa vizuri inakuwa hamna tatizo la swala la shule. Lakini sasa hivi tuna ugumu mkubwa kabisa wa shule shirikishi kupitia vijana wa chekechea mpaka darasa la kwanza na la pili. Hilo lina ugumu, vijana wanakuwa hali ngumu, wakienda siku ya kwanza ya pili hawarudi tena kwa ugumu wa mlima huu uliokuwepo hapo.
Lakini mwenyekiti, ili suala la ujengaji wa shule ni la serikali. Imekuwaje sasa mnahamasisha wananchi wajitolee kutekeleza?
Unajua wale sijui wameona namna gani kwamba sisi watunasishe, na kweli sisi tumejitahidi, tumechanga pale simenti kidogo, tumefyatua matofali, lakini ndio bado tumekwama kutokana na uwezo wetu mdogo, kama hali mwaka huu ulivyoiona ya korosho nazo zimekuja zimetuangusha, hata ule uwezekano kusema kweli umekuwa mdogo kabisa. Yaani hiyo hali sisi tunaomba serikali iwe itushikie mkazo huo, sisi tupate shule, vijana nao waje wasome. Hicho ndio kitu tunachokiomba.
Mbali lakini na swala la elimu, bado kuna changamoto zingine kwenye kitongoji hiki ambazo ni zahanati, yani matibabu, miundombinu ya barabara, umeme na maji. Hili nalo nalizungumziaje?
Hilo nalo lipo sahihi kabisa. Barabara kwetu shida, zahanati kwetu hakuna, umeme kwetu sisi hakuna. Barabara kuna nani mmoja alitokea kutusaidia akatuchongea hii barabara, lakini ufuatiliaji wa serikali kusema kweli umekuwa mgumu kwa sasa. Mfadhili mmoja alitokea hapa akatusaidia kweli, tulipata mkuza wa barabara kuelekea kule, lakini ufuatiliaji kwa sasa hatuna kabisa. Yaani imebaki bado mikorongo mitupu, hatuna barabara kwa wastani.
Sasa kule chini mnafanya kilimo kama cha korosho, mifenesi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Usafiri unakuwaje wa kupandisha juu?
Usafiri wetu sisi bana tunatumia hayo ya mapikipiki, hatuna kingine cha kutegemea kwa sababu barabara hatuna. Hata uwezekano wa gari kule kuja hakuna kabisa. Ndio hiyo hali tuliyokuwa nayo hivyo.
Na vipi inapotokea mlipuko wa maradhi wa magonjwa kama haya ya kipindupindu na mengine ya tumbo ambayo yanaweza kusababishwa na yale maji mnayotumia ambayo kwa kweli si salama?
Sasa hayo nayo vile vile tulichukua tuliyaleta hapa katani kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, lakini ndio ufuatiliaji umekuwa mgumu. Hatuna chochote tunachokipata. Sisi tunakunywa hayo maji ya kufukua kufukua tu. Hatuna uwezekano wowote wa kutusaidia kwa kule. Ina maana kwa wastani kwanza serikali ya kijiji chetu sisi haitujali kwenye nini wananchi wa kitongoji cha Matundu. Serikali mzima sisi yetu haitujali wala haijui kusema kwamba kule kuna raia kufuatilia nao kwamba wanaishi namna gani. Hilo nalo ndo tatizo sisi tuliokuwa nalo katika kitongoji cha Matundu.
Bado mpenzi mtazamaji, tupo eneo hili la kitongoji cha Matundu katika kijiji cha Njia Nne, ambapo kama unavyoona hapa kushoto kwangu niko na mama huyu, yeye ajishughulisha na shughuli za ukulima ambazo kama ilivyo kwa wengine, naye atatueleza changamoto zinazowakabili hususani katika suala la kilimo, matibabu pamoja na elimu.
Kwa kweli swala la Matundu limekuwa kama ni kero kubwa sana. Yaani nguvu tangu mimi niko msichana unavyoniona mpaka nimeshakuwa mzee naitwa bibi. Hakuna elimu, hakuna barabara, hakuna hospitali. Ushanielewa? Yaani sisi sote tunategemea huku njia nne. Ukija njia nne tunapata huduma. Lakini hao viongozi wakiwa na matatizo wanakuja kuomba kula kwetu. Naombeni kula. Wakishakuja kuomba kula, wakishamaliza pale sasa wale hawakujali hata kukuangalia usoni. Wanaisahau kabisa kama kuna kijiji kinaitwa Matundu. Sasa mimi kama mimi nikiwa kama mama mtu mzima, naomba serikali yetu kuanzia ngazi ya kata, tatizo kuanzia ngazi ya kata mpaka wilaya mpaka taifa, kwa sababu kula zetu kule sisi zinafika. Kwa nini wao wanashindwa kututekelezea sisi matatizo yetu au kutupatia watoto wetu wapate elimu, wapate shule, wapate barabara? Mimi mwenyewe hapa nilipo nyumbani kwangu nimetoa barabara hapo, nyumba yangu hii ni nyumba ya kwangu, banda langu. Nimetoa barabara ili mradi kutafuta maendeleo ya wapi? Ya Matundu. Sasa naona maendeleo mimi siyaoni. Sasa kilio chetu kikubwa bwana, naomba mimi nalalamikia hasa hii kata, wilaya mpaka taifa, naona hao wote, kwa sababu kula zinakwenda kule. Kwa nini wasitutembelee wakajua watu wanaishi vipi? Hatuna maji, wafugaji wamevamia, maji wanaopita na wanakunywa ng'ombe ndio tunakunywa sisi. Nyinyi wenyewe hali ilivyo mmeiona hali halisi tunayoishi. Hatuna usalama kisi wakati wote kipindupindu kina tunakufa ovyo, kina mama wanazalia njiani. Kwa hiyo bwana, tatizo kubwa tunaomba serikali yetu kuanzia diwani wetu, Kuanzia mbunge pia anatusahau, sababu mbunge anafuatisha sehemu nyingine tu, akitaka kula anafika kule, naombeni kula. Wakishapata kula huku tena sisi hatuna thamani. Kwa hiyo mimi nachoomba mtusaidie serikali, kilio chetu hiki ni kikubwa sana kwa wanakijiji wa Matundu. Naomba kama hili tunaongea mimi ni la uongo, naomba hata kiongozi wote aje kuangalia hali ilivyo au maisha yalivyo, tunavyoishi, kama kweli tunaishi maisha salama au maisha vipi. Huyo mbunge mwenyewe anaishi hapa Panjani, akija hapa CCM oye sijui nini, akimaliza Matundu anaona kama kitu hawezi akapita, atapita wapi? Huyo diwani akija anapiga story, basi nitakuwekeni barabara sijui na ule ni unafiki mkubwa. Wakija wanachofanya kusema kweli kinakuwa sio sahihi. Hicho ni kilio chetu, tunaomba kama kweli serikali inatusikia, tunaomba itusaidie. Matundu ni kijiji kizuri, kina maisha mazuri, lakini sasa tunafeli barabara, hospitali na hizo elimu. Watoto wetu wanavuta vuta mibange ovyo, wanakuwa wezi sababu hakuna elimu. Hilo ndio kero letu.
Mama, lakini mmekuwa hapa kwa kipindi kirefu na kero hizi zipo. Kwa nini mmekuwa mkiwachagua viongozi wale wale bila kuthubutu kufanya mabadiliko?
Kwa kweli kila anayekuja, kwa sababu ngazi kuu ni wilaya, ambayo wilaya ndio sindikizo la kusimamia chini, wanakuwa vile vile wanafuatia kama wilayani. Hasa kesi mtu unapeleka wilayani, kama kesi ya ng'ombe tunaipeleka wilayani, inafika, wanajitahidi pale, inafikichiwa. Wamasai wenyewe wanasema hao viongozi wenu ndio wenye ng'ombe wao, msituletee tupumbavu. Wamasai kwa ushahidi kabisa, siwajui tu majina yao, lakini mimi ndo napambana nao sana hapa. Nasema hao viongozi ndio wenye ng'ombe wao, sisi hatuondoki. Na ukiangalia sana kweli viongozi ndio wenye ng'ombe, lakini sio sisi kina papa wana ng'ombe, sio kweli. Ng'ombe wa bunge, unaona? Watumishi wengine, sangine maaskari wengine wakubwa wakubwa wenye vyeo vyao, wale ndio wenye ng'ombe. Ila siasa tunakuja kuongopewa ng'ombe wa papa, ng'ombe wa nani? Sababu wenyewe si wanatuambia bwana. Wakishakula wanatuambia nyinyi mtatuweza, sisi tuna hela. Ng'ombe za mabunge, wengine viongozi si wakuu wa majeshi ndio wenye ng'ombe zao, wanatuambia wale wafugaji. Kwa hiyo hilo nalo naona mliangalie kwa makini. Kama mimi naogopa kweli wilaya wangesimamia kidhati kuhusu ng'ombe, mimi nasema ng'ombe washaondoka. Lakini wilaya kama mkuu wa wilaya kama naye sangie ndio wenye ng'ombe zao sasa. Akitoa achukue 20,000 wapelekeeni basi, mpaka watu wanafikia kuuana. Kwa kwetu washafikia tu watu wengine washafariki kwa ng'ombe, washachoma na visu kwa ng'ombe. Kwa hiyo serikali hiyo ni kilio kikubwa, sio katani, hicho ni wilayani. Kwa mimi uono wangu au ninavyoangalia kesi hii kubwa ya wilayani, katani watoto wadogo tu hapa mimi ninavyoona.
Na kero hizi mama, mnaziwasilisha mtu mmoja mmoja au kwenye mikutano mshawahi kuzipigia kelele?
Kwenye mikutano tunaongelea kila siku, lakini kama siasa wanakuambiaje? Wanasema ng'ombe hao nao wamekuja kutafuta, kwa hiyo mwende nao sawa. Kwa mfano mtu akishaliwa au mtu kishaliwa chakula chake na ng'ombe, wakusanywe, huyo mtu alipwe. Sasa wewe kiongozi ushasema vile, unasemaje hapa? Si siasa hiyo? Badala ya kusema ng'ombe ondoke, kwa sababu mkuu wa wilaya ana uwezo wa kuwatoa ng'ombe. Atamsimulia Ulega tu, bwana mimi nimefanya hivi nimefanya, basi hamna tabu. Mkuu wa wilaya anachukua jeshi lake, anachukua askari, wanakuja na kuangusha bondeni, ng'ombe wote wanaondoka. Lakini hilo inakuwa kama siasa, basi wataondoka, basi wewe askari kata fanya hivi fanya hivi, kama ni siasa tu kusema kweli. Lakini wakipambana hasa mkuu wa wilaya yule ndio mtu wa kutuondolea sisi ng'ombe. Zaidi ya hayo mimi nasema hakuna.
Mama, huu ubovu wa barabara, uvamizi wa ng'ombe, maji ambayo si salama, vimekupa athara ya kiasi gani wewe kama wewe?
Mimi kama mimi athara kitu kwanza malazi nimepata sana, magonjwa mengi, tunalishiana, tunaumwa kama wanavyosema. Barabara unaiona ulivyokuja nayo pamoja kaitengeza eti diwani katengeza barabara. Hii kweli wilaya inaweza katoa hela katengezwa barabara kama ile? Wewe mwenyewe umekuja umeiona. Kuna nani pale bondeni pale kuna mfereji fulani ishafikia ng'ombe wanatitia, wanaathiri. Anasema mbunge yeye mwenyewe kashatoa hela itengenezwe barabara. Ndio maana nakwambia hii ni siasa, ila wale watu wa juu waje kwanza waangalie miundombinu yetu, ndio watajua hili ni kweli au kama haya majungu au ya mambo ni kweli. Lakini hii tunatumia kisiasa, ndio maana tunafeli.
Ujumbe wako wa mwisho sasa mama kwa serikali kuu, ujumbe wako ni nini kwa serikali kuu?
Na ujumbe wangu kwa serikali kuu, mimi kama mama mtu mzima, kutokana na kijiji changu cha Matundu, wajukuu zangu wanakosa elimu, wanakosa barabara, wanakosa shule, wanakosa hospitali. Kwa hiyo naomba wale wakubwa, kama kuna wakubwa kama alivyofanya Rais Magufuli. Magufuli alikuwa anafanya jambo kwa vitendo. Anakuja anaangalia changamoto iko vipi, wale wakisema wao wameshiba basi watolewe tu kazi, watafute watu wengine, maisha yaende.
Asante mama.
Haya, na mimi asante.
Na pole sana.